Akizindua tunzo ya Kimataifa ya Qur-an Tukufu ya mwaka 2023 yenye kauli mbiu Qur-an na maadili huko kwenye ukumbi wa Kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere Jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Hemed amesema suala la kusimamia vijana kuhifadhi Qur-an kunahitaji imani, subra, uvumilivu, uthubutu na uchamungu ili kufanikisha.
Hivi sasa jamii zetu zina changamoto kubwa ya maadili mema. Mara kwa mara tumekuwa tukishuhudia mambo mbalimbali yasiyokubalika katika maadili yetu yakitangazwa na kuenezwa kupitia mitandao ya kijamii, ikizingatiwa watumizi wakubwa wa mitandao hiyo ni vijana wetu. Hivyo nachukua nafasi hii kuwaomba wazazi na walezi kuvitumia vitabu vya dini zetu ipasavyo katika kuwaelimisha na kuwaongoza vijana wetu juu ya kujipamba na maadili na tabia njema zilizoelekezwa hapa. Nimeelezwa kuwa jumuiya hii mbali ya kazi yake ya kuhifadhisha Qur-an, pia inatoa elimu katika ngazi ya maandalizi, msingi na sekondari. Hivyo vijana wanaohitimu ndani ya shule za jumuiya hii hubobea kifani na kimaadili. Ni matarajio yangu kwamba vijana hawa watakuwa watendaji waadilifu kwa kuwa wamepata elimu inayoambatana na imani ya kumjua Mwenyezi Mungu katika maisha yao ya kila siku.
Aidha, Mheshimiwa Hemed amezitaka jumuiya nyingine ndani ya nchi kuzingatia maadili pamoja na sera ya nchi katika mitaala ya elimu zinazotolewa ili kuepusha migogoro inayoweza kujitokeza na kupelekea sintofahamu ndani ya nchi.
Natoa wito kwa jumuiya nyingine ambazo zina mnasaba na utoaji wa elimu kuzingatia maadili ya dini zetu pamoja na sera za nchi yetu katika mitaala ya elimu zinazotolewa ili kuepusha migogoro inayoweza kujitokeza na kupelekea sintofahamu ndani ya nchi yetu. Kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wakumbusha wananchi wote waumini wa dini ya Kiislamu kuendelea kudumisha ibada kwa kuacha maasi tuliyokatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumcha Mwenyezi Mungu kikweli, kutoa sadaka, kuwahudumia mayatima, kuwalisha maskini na yote yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wasihi sana wafanyabiashara katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kuendelea kuwa waadilifu katika biashara zao pasi na kupandisha bei za bidhaa hizo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa jumuiya ya kuhifadhisha Qur-an Tanzania Sheikh Othman Ali Kaporo amesema malengo makuu ya mashindano hayo ni kukienzi kitabu kitukufu cha Qur-an na kumkinga mwanadamu na maovu.
Sisi kama Waislamu tuna dira yetu na uongozi wetu. Mashekhe waliozungumza hapa wamelizungumza vizuri sana swala la maadili, na maadili yetu sisi yanatoka ndani ya Qur'an, na ndiyo maana hadithi aliyoizungumza Shekhe Walidi, watu wakienda kumuuliza Mtume tabia zake ni zipi huyu, Mama Aisha alifupisha yote akasema kana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia yake ni Qur'ani. Hii michezo tunayoicheza hii, tunatakiwa tushirikiane kwa kiwango kikubwa, si kwa maslahi yetu sisi wenyewe, bali kwa maslahi ya hii jamii ambayo tuliokuwa nayo. Huu tunatoa msisitizo mkubwa sana. Tusiangalie labda tunawashindanisha watoto hivi tunaishia hapa hapa tu. Hapana, lengo letu ni kufika kule katika tabia zao, na hakuna kitu kitakachowatengeneza hawa zaidi ya Qur'an.
Nikiripoti mimi ni Hassan Yahya wa ZBC.